Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukukaribisha sana katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa miradi 7 ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa utaratibu wa EPC plus F. Kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu miradi ya ujenzi wa barabara hizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inayosainiwa leo itatekelezwa kwa utaratibu wa engineering, procurement, construction and financing inayohusisha utekelezaji wa mikataba ya ujenzi EPC contract baina ya mkandarasi na taasisi ya umma. Leo tutashuhudia utiaji saini wa mikataba 7 ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya kilomita 2035 kwa kiwango cha lami itakayogharimu takriban trilioni 3.7. Hii mradi huu ni wa aina yake tangu tupate uhuru. Barabara hizo ni Kidatu Ifakara Lupiro Malinyi Kilosa Mpepo Londo Lumecha Songea kilomita 435.8, Arusha Kibaya Kongwa kilomita 453.42, Handeni Kiberashi Kijingu Njoro Olborot Mrijo Chini Dalai Chambalo Chemba kwa Mtoro Singida jumla ya kilomita 384.33, Igawa Songwe Tunduma, hii itakuwa njia nne kutokana na uzito na wingi wa magari pale, ni kilomita 237.9, Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175, Karatu Mbulu Haydom Sibiti River Lalago Maswa kilomita 339, Mafinga Mtwango Mgololo kilomita 81. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mkandarasi anayehusika na mradi mkubwa atakuwa na timu 4 katika kutekeleza mradi. Aidha, mchakato wa zabuni za EPC plus F ulifanyika kupitia ushindani wa uwazi, Open Competitive Bidding. Mchakato ulianza tarehe 27 Juni mwaka 22 na jumla makandarasi 129 walionyesha nia. Mchakato wa zabuni ulipitia hatua mbalimbali na hatimaye baada ya uchambuzi ilibainika makandarasi wanne walikidhi vigezo ambao tutatia saini mkataba hivi leo. Makandarasi hao ni China Civil Engineering Construction CCECE akishirikiana na China Railway 19th Bureau Group, kampuni ya Sinohydro Corporation, kampuni ya China Overseas Engineering Group na kampuni ya China Railways 15 Bureau Group. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia utaratibu wa EPC plus F, makandarasi watawajibika kufanya usanifu wa kina, yani design, na kujenga barabara hizi kwa viwango na ubora ulioainishwa katika mikataba. Vihatarishi vyote vinavyohusisha usanifu wa mradi na muda wa ujenzi vitabebwa na mkandarasi. Hivyo, utaratibu huu utawezesha makandarasi kusanifu na kujenga barabara kwa viwango na teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu, na wakala wa barabara itasimamia ujenzi wa barabara hizi kwa mujibu wa vigezo na masharti yaliyopo kwenye mkataba. Aidha, makandarasi watakuwa na timu 4 kama nilivyoeleza hapo awali, hivyo sehemu zote zitaanza kutekelezwa sambamba kwa wakati mmoja na kwa utaratibu huu kazi itafanyika kwa umakini, kwa haraka na kwa hivyo kuhakikisha kwamba mradi inakamilika mapema. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kutoa wito kwa wakandarasi kufanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zote zikamilike ndani ya muda tuliopangiana na kwa gharama zilizokubalika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yoyote maendeleo yake, moja ya kigezo kikubwa kinachopimwa kuendelea Ni pamoja na ubora wa miundombinu na hasa barabara, kwa sababu zaidi ya asilimia pengine 60 watu wanatumia kusafiri na kusafirisha mizigo yake kutumia barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeyasema haya kuwaonyesha Watanzania kwamba wakati haya mambo mengi yanatakiwa kufanyika, ni lazima yanafanyika kwenye vijiji, kwenye wilaya, kwenye mikoa, na lazima yafike kwenye maeneo ya masoko. Ama bidhaa zinazotoka nje huko zinakotoka tunazoagiza lazima ziwafikie watu huko ambako wako, na zitafika kwenye masoko kwa bei nzuri kama kutakuwa na miundombinu bora. Lakini pia bidhaa zitawafikia wananchi zikitoka nje ama viwandani zikiwa zimesafirishwa kwa bei nafuu kwa sababu ya miundombinu mizuri ambayo itatumia muda mfupi na rahisi. Na hiyo kwa ufupi ndivyo anavyojitafsiri Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba anaifungua Tanzania, lakini pia anaiunganisha Tanzania mikoa na mikoa, wilaya na wilaya, kanda na kanda, na kwenye maeneo yote ya kimkakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu lazima isomane kama ambavyo wenzetu wa TEHAMA wanasema mifumo lazima isomane. Unapoboresha barabara lazima pia uboreshe bandari, lazima uboreshe viwanja vyako vya ndege, lazima uboreshe reli. Hivi vitu vinategemeana. Na kwa watu wanasayansi kuna kitu wanaita mass flow. Sina uhakika kama ni Bernoulli's theorem or what, lakini wanasema ukiwa na maji yanatoka kwenye bomba kubwa yanataka yatoke, ukiweka constraint katikati, ukiweka kizuizi, ukiingiza haya maji huku hayatatoka uliyoyaingiza huku. Sasa wakati tunaboresha miundombinu yetu huku ya ndani, tunaboresha miundombinu yetu ya nje, tunatakiwa tuondoe vikwazo vyote. Na moja ya kuondoa vikwazo ni pamoja na kujenga hizi barabara ili wananchi waweze kupata huduma bora na kwa urahisi. Ukishajenga hizi barabara, kama mfuko wa simenti ulikuwa unanunua 25,000 utashuka mpaka 18,000 ama 19,000. Hapo utakuwa umepunguziwa biashara, amini bei kubwa ya mazao. Kama ulikuwa unasafiri nauli ya shilingi 20,000 itashuka mpaka 5,000. Waliopata hizo barabara wameshuhudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona jinsi barabara, kila barabara ukiangalia, wanaojua ukiskani Tanzania, barabara ya kusini ambayo wenzetu wa kusini naona wana furaha, korosho sasa itakwenda kuwa ni zao moja ambalo litafanya vizuri kwa sababu wananchi watasafirisha.
Naomba niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hafla hii muhimu sana. Aidha, napenda nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka miwili katika kutuongoza kwa umahiri na mafanikio makubwa. Ninaomba kumhakikishia kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa uwezo na uaminifu mkubwa ili kuliletea taifa letu maendeleo. Ninamwahidi kuwa nitatumia weledi, maarifa na uwezo wangu wote katika kutekeleza wajibu wangu kwa ufanisi mkubwa. Kipekee tena nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo ya kuanzisha ujenzi wa barabara hizi kwa kutumia mfumo mpya wa EPC Plus Finance. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mfumo huu ni mpya kwetu sisi. Nakumbuka mwaka jana wakati naenda kuzungumza na wenzangu wa TANROADS na wizara, wengi walikuwa na wasiwasi, wengi walikuwa na mashaka makubwa, kwa sababu Neno EPC plus finance kwenye Wizara ya Ujenzi na TANROADS wenyewe ilikuwa haliko. Kwenye kamusi yao au specifications zao za miradi, neno EPC plus finance ilikuwa halipo. Kwa vile watu wengi walikuwa wana wasiwasi, lakini mimi kama kiongozi nilikuwa na uhakika kwamba tunaenda kufanya jambo sahihi kwa maslahi ya nchi yetu, na nilijua ni utaratibu pekee huu ndio utatusaidia kuweza kufikia miradi mingi kwa wakati mmoja. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kawaida hapa sisi tunajenga kilomita kati ya 200 na 250 kwa mwaka. Sasa tunaenda kujenga kilomita 2035. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Kwenye ujenzi watu walikuwa hawaelewi, lakini mimi kama kiongozi nina wajibu kusimama na kuonesha uongozi, na nilifanya hivyo hatua kwa hatua, na leo tuko hapa. Kawaida mambo makubwa haya na magumu yakija, watu wengi watasema, lakini kunatakiwa leadership. Uongozi unatakiwa usimame vizuri, twende vizuri. Ninashukuru sana wenzangu, tumesimamia na leo tumefika hapa. Hili ni jambo kubwa kwetu sisi, ni jambo kubwa kwa serikali. Nafikiri kwenye serikali nzima hii ndio mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na mradi wa EPC plus finance ambao makandarasi wameshindanishwa. Ni mara ya kwanza katika historia ya nchi, haijawahi kutokea. Awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, awamu ya sita imefanya hivyo. Sishangai hata Mheshimiwa Mpina alipokuwa anasema yale maneno, kwa sababu naye haelewi hii kitu inafanyaje. EPC plus finance ni utaratibu wa kuharamia miradi. Kuna utaratibu mwingi tunatumia. Wa kwanza tunatumia GOT, serikali inatoa hela. Wa pili tunatumia utaratibu wa kuchukua fedha pengine kwa fadhili, grant ama mkopo. Wa tatu upo EPC plus finance. Wa nne ni PPP na mengine mingi ipo. Sasa huu mtaratibu sio kwamba unakwenda kujenga barabara wananchi walipie, sio sahihi. Mheshimiwa Mpina amekosea sana, haelewi pengine, wala simlaumu. Nilitamani awepo asikie manake. Ameshakaa South Africa. Nakumbuka Mheshimiwa Spika siku zile, Mheshimiwa Spika hayupo, eh? Nakumbuka alikuwa mbunge wetu wa Afrika, akawa anaenda pale Pretoria na kila siku ilikuwa anamhadisia mambo ya South Africa, lakini hakuwahi kutumia barabara za kule. Akaona, akatofautisha barabara gani unalipa na zipi hulipi. Barabara za kulipa duniani zinaitwa expressway, nchi nyingine zinaitwa motorway Uingereza, nchi nyingine wanaita, kwa Ujerumani wanaita autobahn. Hizo ndio barabara ambazo unalipa. Lakini hizi barabara tunaweza kwenda jenga ni highway, barabara za kawaida. Hiyo hapo inayokwenda sijui Singida ni highway. Wananchi wanalipa hawalipi? Hawalipi. Sasa tusipeleke hizo message kwa watu kwamba wanaenda kulipa, sio sahihi.